Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 5, mada ya kuzidisha namba. Tuanze na utangulizi wetu katika siku hii ya leo katika mada yetu hii ya kuzidisha namba. Katika darasa la 4 ulijifunza kuzidisha namba zenye tarakimu hadi 3 kwa namba zenye tarakimu hadi 2. Katika sura hii utajifunza kuzidisha namba kupata zao lisilozidi tarakimu 6. Pia utaendelea kujifunza kufumbua mafumbo ya kuzidisha. Kwa hiyo tutaangalia, tutajifunza kuzidisha namba ambazo zao lake halizidi tarakimu 6. Vile vile tutaweza kuangalia namna gani tutaweza kufanya mafumbo ya kuzidisha. Kuna zoezi hapa ambapo la marudio utalifanya kutokana na ule uelewa ambao ulikuwa mtokana nao ulivyokuwa darasa la 4. Tuanze na kipengele cha kwanza, kuzidisha namba kwa kizidishio chenye tarakimu hadi 2. Unapozidisha namba zingatia thamani ya tarakimu kwa kuanzia kuzidisha namba kwa mamoja. Wakati wa kuzidisha namba tunaanza kuzidisha namba kuzingatia thamani ya tarakimu. Na kama tunazingatia thamani ya tarakimu tutaanza kuzidisha upande wa mamoja, tutafuata makumi. Baada ya makumi tutafuata mamia, baada ya mamia tutafuata maelfu, baada ya maelfu tutafuata makumi elfu. Alafu unafuata mamia elfu na kuendelea. Kuzidisha namba za tarakimu hadi 4 kwa kizidishio chenye namba chenye tarakimu hadi 2. Kwa hiyo tuweze kuangalia, tuanze na hii hapa ambayo inasema kuzidisha namba zenye tarakimu hadi 4 kwenye kizidishio cha tarakimu hadi 2. Tuanze na mfano wetu wa kwanza. Mfano wetu wa kwanza tumepewa ndio huu hapa, ambao tumepewa 278 kuzidisha au mara 13. Tumepewa hiyo namba tuweze kuzidisha. Jibu linaweza kupatikana kwa njia ya ulalo kama ifuatavyo. Kwa hii namba tunaweza kuzidisha kwa njia ya ulalo. Moja, zidisha 278 kwa mamoja tatu. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha 278 hii hapa kwa mamoja tatu. Tutaanza kuzidisha 3 mara 278 ambayo jibu lake sawa sawa na 83. Ukizidisha 3 mara 278 jibu lake unapata 884. Baada ya hapo, hii ndio tulianza kuzidisha kwa makumi. Makumi hapa ambayo ni makumi tatu, tulianza kuzidisha kwa mamoja. Hii mamoja tatu tukazidisha kwa namba mzima. Baada ya hapo tunakuja kuzidisha kwa makumi. Hii hapa makumi moja kwa 278. Kwa hiyo baada ya hapo zidisha 278 kwa makumi moja ambayo itakuwa sawa na 278 mara 10. Ukizidisha 278 mara 10 sawa sawa na 2700. Hii tumeandika hapa 10 kwa sababu hii ipo katika nafasi ya makumi au ina thamani ya makumi, ndio maana tumeweza kuandika 10. Hii ya kwanza ilikuwa ni 103 ambayo tulizidisha 3 mara 278 tukapata 880 834. Baada hapo tukaanza kuzidisha tena hii makumi moja mara 278 ambayo tumepata sawa sawa na 2780. Baada ya kuzidisha hizo namba, tunachukua zao letu hili la kwanza na hili zao letu la pili, tunajumlisha. Kwa hiyo tutachukua zao la kwanza ambao ni 834, tutajumlisha zao la pili 2780. Kwa hiyo jibu lake itakuwa sawa sawa na 3614. Kwa hiyo ukizidisha 278 kwa mara 13 sawa sawa na 3614. Pia jibu linaweza kupatikana vile vile kwa kuzidisha kama hatua hii hapa ambayo tunaona hapa chini. Hatua nyingine, hatua hii hapa unapanga namba katika thamani yake. Utaanza kuandika namba zako, utapanga katika mamoja, utapanga kwa makumi, utapata mamia na utamalizia na maelfu. Sasa namna ya kuzidisha kwa kutumia hii njia. Kitu cha kwanza, utaanza kuzidisha hii mamoja, mamoja tatu, utaanza kuzidisha kwa hapa mamoja. Utatoka tena hii mamoja tatu uzidisha kwa makumi, tena unakuja mamoja tatu uzidisha kwa mamia. Na hii jibu ambayo utakuwa unapata vile vile unaliandika katika nafasi ile ile ya mamoja. Baada ya hapo utaanza tena kuzidisha hii makumi moja kwa 8, utazidisha kwa hii, utazidisha kwa hii. Tuangalie hapa sasa jinsi gani tutaweza kuzidisha. Hapa tunatumia kuzidisha kwa njia hii hapa. Tunaanza na hii ya kwanza ambayo sawa sawa na 3 mara 8.
Tunaanza kuzidisha 3 mara 8. 3 mara 8 tunapata 24. Tunaandika 24 kwa pamoja. Tunatumia njia ndefu, tunaandika 24 kwa pamoja. Baada ya hapo tunakuja kuzidisha 3 mara 7. 3 mara 7 unapata 21. Tunakuja kuandika chini ya ile namba ambayo ni makumi 21, tunaandika kama ilivyo. Baada ya hapo tunakuja kuzidisha 3 mara 6, 3 mara 2. 3 mara 2 sawa sawa na 6. Utaiandika ile 6 kama ilivyo. Baada ya hapo unakuja kuzidisha tena hizi namba za upande wa makumi. Utaanza ile makumi moja. Makumi ukiza moja mara 8 unapata 8. Unaandika katika nafasi yake ile ya makumi, unaandika 8. Baada ya hapo unakuja kuzidisha 1 mara 7, unaandika katika nafasi yake ile inayofuatia. Maana ilikuwa sawa sawa kwenye makumi, ile inayofuatia unaandika kwenye mamia, hapo sawa na 7. Baada ya hapo unakuja kumalizia 1 mara 2. 1 mara 2 sawa na 2, unaandika. Katika zile nafasi ambazo zilikuwa wazi zote unawekea thamani yake inakuwa sawa sana 0. Kwa hiyo baada ya hapo unazidisha, unajumlisha. Baada ya kuzidisha namba zote unajumlisha. Kwa hiyo itakuwa sawa sana 24 kujumlisha hizi namba ambazo zinafuatia. Kwa hiyo 4 kujumlisha 0 kujumlisha 0 kujumlisha 0 kujumlisha 0 kujumlisha 0 unapata jibu lako ni 4. Unakuja 2 jumlisha 1 3, 3 jumlisha 8, 3 jumlisha 0 3, 3 jumlisha 8 11, 3 11 jumlisha 0 11, 11 jumlisha 0 11. Unaandika moja na kushika moja ambao unaenda kuiongeza pale upande wa pili ambayo itakuwa sawa na 3. 3 kujumlisha 6 9, 9 kujumlisha 7 16. Unaandika 6 na kushika ile moja ambayo unapeleka namba inayofuatia ambayo itakuwa sawa na 2. 2 kujumlisha na ile moja sawa na 3, unaandika jibu lake kama hapa tunavyoona. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni njia ya kwanza ambayo tunaitumia katika kujumlisha, katika kuzidisha. Kwa hiyo ukizidisha 278 kwa 13 unapata 3614. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia katika kuzidisha. Tuangalie njia nyingine. Njia hii ambayo inatumika sana watu wengi katika kuzidisha. Tunazidisha vile vile tena. Katika kitu cha kwanza tunapanga namba zetu katika thamani yake, mamoja, makumi, mamia. Na hii huku chini tutapanga mamoja na makumi vile vile. Baada ya hapo tutaanza kuzidisha mamoja 3 mara 8 ambapo sasa na 24. Tunaandika 4 katika nafasi ya mamoja, tunashika 2, tunaweka pembeni. Tutazidisha moja 3 mara 27, 3 mara 20, 3 mara 7, ambapo 3 mara 7 sawa na 21, lakini kumbuka tuliweka 2 pembeni, tunaiongeza, kwa hiyo itakuwa 3, tutashika vile vile 2. Unakuja kuzidisha 3 mara 6 ambapo 3 mara 2 ambapo sawa na 6, lakini kumbuka tulikuwa tumeweka 2 pembeni, utajumlisha ile 6 mara 6 jumlisha 2 ambapo sawa na 8. Kila jibu ambalo unapata baada ya kuzidisha unaweka katika thamani yake. Mfano katika mamoja tumeweka katika mamoja. Katika jibu ambalo tumepata kwenye makumi tumeweka nafasi ya makumi, na jibu ambalo tumepata nafasi ya mamia tumeweka katika sehemu ya mamia. Baada ya hapo unakuja kuzidisha hii upande wa makumi, au utaanza kuzidisha makumi moja mara 8 ambapo jibu lake sawa na 8. Utaandika katika nafasi ya makumi, na huku nafasi ambayo ya mamoja itakaa wazi. Unakuja kuzidisha tena 1 mara 7, ile inayofuatia kwa kweli kwa imeshaandikwa katika nafasi ya makumi, namba inayofuatia utaandika katika nafasi ya mamia ambayo itakuwa sawa na 7. Alafu utazidisha makumi moja mara mamia 2, ile jibu linalofuatia thamani yake inakaa kwenye maelfu. Kwa hiyo utaandika jibu lako 2. Baada ya hapo tena linalofuata la kujumlisha, tena linalofuata la kujumlisha, unaweka tena la kujumlisha unapiga mstari. Kwa hiyo itakuwa ni 4 kujumlisha 0. Hapo kulikuwa hakuna namba. Kwa hiyo tunaweka kama kuna 0. 4 jumlisha 0 sawa sawa na 4. 3 kujumlisha 8 sawa sawa na 11. Andika 1 na kushika 1. 3 na 8 kujumlisha 7 15. Na ile 1 16. Andika 6 na kushika 1. 2. 2 jumlisha 1 sawa sawa 3. Tunaandika 3 katika eneo letu la jibu. Jibu ambalo tumepata hapa mara ya pili na jibu ambalo tulikuwa tumepata hapa mara ya kwanza ni lile lile. Ila tofauti iliyotumika ni njia katika utendaji. Hapa tumeandika 0 kwa sababu 0 ukiweza kujumlisha namba yote au ukiweza kutoka namba yote au ukiweza kuzidisha kwa namba yote, jibu lake linalopatikana ni jibu la lile namba. Kwa hiyo hii namba tuliyoweka 0 haijaathiri kitu chochote katika hii namba. Tuangalie tena mfano wa pili. Mfano wa pili tumepewa huu hapa.
Tuweze kuzidisha 2165 kwa mara tatu. Tumepewa mfano wetu wa pili, tuweze kuzidisha 2165 kwa mara tatu. Tunaenda kuzidisha kwa njia ndefu kama tulivyoweka pale awali. Tunaenda kuzidisha kwa njia ndefu kama vile tulivyoweka pale awali. Kitu ambacho utazingatia katika kuzidisha hapa ni kwanza kupanga namba katika thamani yake. Hapa kitu ambacho zingatia kupanga namba katika thamani yake, kila namba uweze kupanga katika kundi lake. Namba za mamoja weke katika mamoja, namba za makumi weke katika makumi, mamia weke katika mamia, maelfu weke katika maelfu. Kwa hiyo hapa tutatumia tena njia nyingine katika kuzidisha. Hii ni njia nyingine ambayo tena inaweza kutumika katika kuzidisha. Utaanza kuzidisha 5 mara 3 ambayo unapata 15, unaiandika yote 15. Unakuja kuzidisha hii tumeandika 15, lakini tumeanza kuandika katika nafasi ya makumi, mamoja na makumi, 15 katika ipo nafasi ya ngapi? Katika nafasi ya makumi, 15, kwa sababu ni 15. Baada ya hapo tunakuja kuzidisha 6 mara 3. 6 mara 3 inakuwa sawa sana 18. Tunapoanza kuandika jibu letu 18, tunaandika tu 18, lakini tunaanza kuandika pale kwenye makumi. Tunaandika 18, baada ya hapo tunakuja ile kwenye mamia 1 mara 3, jibu lake ni 3. Kwa hiyo utaandika 3. Baada ya hapo unakuja kuzidisha maelfu 2 mara 3 ambapo jibu lake sawa na 6, utaandika 6. Hizi sehemu ambazo zipo wazi utaweka 0. Kwa hiyo baada hapo tena inayofuata ni kujumlisha. Kwa hiyo utajumlisha 5 kujumlisha 0 kujumlisha 0 kujumlisha 0 sawa na 5. 1 kujumlisha 8 sawa na 9. 9 kujumlisha 0 kujumlisha 0 sawa na 9. 1 kujumlisha 3 sawa na 4. 4 jumlisha 0 sawa na 4. Alafu tunakuja 6. 6 tutashika kama ilivyo kwa sababu hakuna namba ambayo ipo ya kuzidisha. Namba ya kujumlisha yake haipo. Ili kwa ni kuzidisha kwa njia ndefu. Tuone sasa, je, tukizidisha kwa njia fupi hizi hizi namba tutapata jibu lile lile? Tuangalie. Tumepewa 2165 kuzidisha kwa mara 3. Tunazidisha sasa kwa njia fupi. Tutaanza 3 mara 5 unapata jibu 15. Hauwezi ukaandika 15 yote, utaandika 5 katika nafasi ya mamoja na kushika moja. Unakuja 3 mara 6. 3 mara 6 inakuwa ni 18. 18, lakini kumbuka kuna ile moja, ukijumlisha ile moja inakuwa ni 19. Unaandika 9, huwezi kuandika 19 yote, unaandika 9 na kushika moja. Unakuja 3 mara moja ambayo inakuwa sawa sawa na 4. 3 mara moja inakuwa sawa na 3, lakini kumbuka kuna ile namba moja ambayo tulikuwa tumeandika pembeni. Tunaweka pale inakuwa sawa sawa na ngapi? Na 4. Unakuja kumalizia 3 mara 2 ambayo sawa sawa na 6. Kwa hiyo tumegundua kwamba ukitumia njia ndefu katika kuzidisha na ukitumia njia fupi katika kuzidisha, jibu unalopata linakuwa ni lile lile moja. Kwa hiyo jibu letu ambalo tumelipata ndio lile lile 6495, na huku kwenye njia ndefu tulipata 6495. Baada hapo tutafanya hili zoezi ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika hii sehemu yako ya kuzidisha. Tuangalie kipengele kinachofuata. Kuzidisha namba zenye tarakimu hadi 5 kwa kizidishio chenye tarakimu hadi 2. Kuzidisha namba zenye tarakimu hadi 5 kwa kizidishio chenye tarakimu hadi 2. Mfano, tumepewa hii namba yetu tuzidishe 24615 mara 5. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uweze kupanga namba zako katika makundi yake au katika thamani yake ya namba. Mamoja utaweka katika mamoja, makumi katika makumi, mamia katika mamia, maelfu katika maelfu, makumi elfu katika makumi elfu na mamia elfu na kuendelea. Ukishaweza kupanga namba zako katika thamani kama hapa tulivyoona, ambayo ilikuwa ni 24615, tumezipanga. Tano yetu hii hapa ambayo ndio ya kwanza kulia ndio itakaa katika thamani ya mamoja au thamani yake ni mamoja. Moja hii hapa thamani yake ni makumi, sita thamani yake mamia, nne thamani yake maelfu na mbili thamani yake makumi elfu na kuendelea. Kwa hiyo utazidisha 24615 mara 5. Hapa tunaona tunazidisha kwa njia ndefu. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaanza kuzidisha kama tunatumia njia ndefu, maana yake ni njia ndefu. Utaanza kuzidisha 5 mara 5. 5 mara 5 25. Kwa hiyo utaandika jibu lako 25 katika nafasi ya majibu, nafasi ya jibu. Lakini utapanga katika nafasi ya makumi. Kama tunavyoona hapa, 5 katika nafasi ya moja na 2 katika nafasi ya makumi. Baada ya hapo Unakuja kuzidisha 5 mara 1, unazidisha kuzidisha 1 mara 5. 1 mara 5 jibu lake ni 5. Hii moja ipo katika nafasi ya makumi, jibu lake unaenda kuandika katika nafasi ya makumi, lakini nyuma yake pale unaandika sifuri. Unakuja kuzidisha 6 mara 5. 6 mara 5 sawa sawa na ngapi? Na 30, ambayo hii sita yetu ipo katika nafasi ya mamia. Kwa hiyo unakuja kuandika sifuri yako ya kwanza katika nafasi ya mamia, alafu tatu unakuja kuandika katika nafasi ya maelfu katika jibu. Kwa hiyo unaandika 30, lakini nyuma yake tena unaongeza zile sifuri ili kuweza kuandika pale katika ile nafasi ambayo iko wazi. Unakuja kuzidisha 4 mara 5. 4 mara 5 20. Hii 4 yetu ipo katika nafasi ya maelfu, tunaandika 20, lakini kumbuka nyuma yake kuna sifuri tatu ambazo zinafuatia. Kwa hiyo utaweka. Baada ya hapo unakuja kuzidisha 2 mara 5. 2 mara 5 sawa sawa 2 mara 5 sawa sawa na 10. Utakuja kuandika 10. Au muda mwingine katika kuzidisha hizi unaweza kuzidisha kwa kuzingatia vile vile kiwango, ukazidisha ukasema hii moja, hii tano ipo katika nafasi ya mamoja. Kwa hiyo kama tano ipo katika nafasi ya mamoja itakuwa ni 5 mara 5 ambapo sasa ni 25. Inayofuatia ni 10. Inayofuatia ni moja. Hii moja ipo katika nafasi ya makumi. Kama ipo katika nafasi ya makumi utazidisha itakuwa sawa sawa na 10 mara 5 ambapo jibu lake ni 50. Baada ya hapo inayofuatia ni 6. 6 ipo katika nafasi ya mamia. Kama 6 ipo katika nafasi ya mamia itakuwa sawa sawa na 600. Utazidisha 600 mara 5 ambapo itakuwa sawa sawa na 3000. Baada ya hapo unakuja 4. 4 sawa sawa na maelfu. Hii maelfu inakuwa na 0 3 ambapo sawa na 4000. Utazidisha 4000 mara 5 ambapo sawa sawa na 20,000. Baada ya hapo unakuja kuzidisha 2. Hii 2 ipo katika nafasi ya makumi elfu ambapo sawa na 20,000. Utakuja kuzidisha 20,000 mara 5 ambapo sawa na 100,000. Baada ya hapo tendo linalofuatia na kujumlisha, utaweza kujumlisha 5 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0, jibu lako ni 5. 2 jumlisha 5 7, kujumlisha 0 jumlisha 0 jumlisha 0 7, 0 jumlisha 0 jumlisha 0 0, 3 jumlisha 0 jumlisha 0 3, 2 jumlisha 0 2, 1 jumlisha 1 jumlisha 0 1. Kwa hiyo tumegundua kwamba hapa katika kuzidisha kwako ni lazima uzingatie ile thamani ya namba husika. Tuangalie sasa namba inaweza kufuatia. Au tuangalie tena hii namba ambayo tumevaa tuzidishe 24615 mara 5, tuzidishe kwa njia fupi. Je, tutaona jibu kama hili ambalo la kwanza tumepata 123,075? Haya, katika kuzidisha kwa njia fupi tutaanza kuzidisha. Lakini hapa vile vile tunazingatia zile zile nafasi za thamani za tarakimu yetu. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha hii moja moja katika kundi la mamoja hii hapa 5 mara 5 itakuwa 25. Naandika 5 na kushika 2. 5 hii 5 na mamoja na makumi moja itakuwa sawa na 5, lakini kumbuka tuna 2 ile ambayo tumeweka tutajumlisha na ile 2 ambayo itakuwa sawa na 7. Tunakuja kuzidisha 5 mara 6. 5 mara 6 sawa sawa na 30. Tunaandika 3, tunaandika 0 na kushika 3. Tunakuja kuzidisha 5 mara 4. 5 mara 4 sawa na 20, lakini kumbuka tulikuwa tumeshika 3. Kwa hiyo tutaandika 3 na kushika 2. Tunakuja 5 mara 2. 5 mara 2 sawa sawa na 10. Lakini kumbuka tuna ile 2 ambayo tumeshika, sasa kwa hiyo itakuwa na 12. Kwa hiyo jibu letu tumepata 123,075. Kwa hiyo tumegundua kwamba hata ukizidisha kwa njia fupi na kwa njia ndefu jibu unapata lile lile la aina moja. Baada hapo kuna zoezi ambalo utafanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika hizi hapa kuzidisha. Uweze kuzidisha kwa njia ndefu au kuzidisha kwa njia fupi. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuzidisha namba kwa kizidishio chenye hadi tarakimu tatu. Kuzidisha namba kwa kizidishio chenye hadi tarakimu tatu. Tumepewa mfano wetu wa kwanza 452 mara 526. 452 mara 526. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, utapanga namba zako kwa kuzingatia thamani ya zile namba. Katika ya kwanza, katika mamoja utaweka katika upande wa mamoja, makumi katika makumi, mamia katika mamia, maelfu katika maelfu na makumi elfu na kuendelea. Kwa hiyo 452, katika 452 kuna mamoja ambayo ni 2, kuna makumi ambayo ni 5 na kuna mamia ambayo ni 4. Na katika kizidishio chetu kuna mamoja 6 na makumi 5. Tutaanza kuzidisha hapa vile vile, tutaanza kuzidisha kwa njia ndefu, baadaye tutafuata kuzidisha kwa njia fupi. Tutaanza kuzidisha Mamoja mbili mara mamoja sita. Kwa hiyo 2 mara 6 sasa 12. Tutaandika jibu letu katika nafasi ya jibu 12 kama inavyotakiwa. Tutakuja kuzidisha kwenye makumi. Makumi tano mara mamoja sita. Makumi tunajua kwamba inakuwa na sifuri moja. Kwa hiyo itakuwa sawa na 50 mara 6 ambayo itakuwa sawa sawa na 300. Kwa hiyo utaandika nafasi ya 300 katika mamia. Baada ya hapo utakuja kuzidisha mamia 4 mara mamoja sita, ambayo tunajua mamia inakuwa na sifuri mbili ambayo itakuwa sawa na 400. Kwa hiyo itakuwa sawa na 400 mara 6 ambayo itakuwa sawa na 2400. Tunakuja kuandika jibu letu katika nafasi ya jibu, lakini kwa kuzingatia thamani ya tarakimu ya namba husika. Baada ya hapo tunakuja kuzidisha hii hapa ya chini. Kwa hiyo tutaanza tena mamoja mbili mara makumi tano ambayo itakuwa sawa sawa na 100. Ukizidisha 20 hapa itakuwa sawa na 20. Kwa hiyo uzidisha 20 mara 5 sawa na 100. Kwa kuwa hii ni makumi, kama ni makumi unazidisha kwa ile namba ambayo, kama ni makumi unazidisha kwa ile namba unaongeza sifuri moja. Kwa hiyo tunazidisha tena ile inayofuatia itakuwa katika inayofuatia ni 5. 5 tutazidisha tena mara 5 ambayo itakuwa sawa sawa nao. Tutazidisha hapa itakuwa kama ipo katika nafasi ya makumi na ipo katika nafasi ya makumi, kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 50 mara 50. Kama sawa sawa na 50 mara 50, kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 2500. Inayofuatia ipo nafasi ya mamia. Kama mamia inakuwa sawa sawa na 400. Mamia 4 sawa sawa itakuwa na 400. Lakini huku tano yetu ipo katika nafasi ya ngapi? Nafasi ya makumi. Kwa hiyo kama ipo katika nafasi ya makumi itakuwa ni 50. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 50 mara 400, ambayo 50 mara 400 sawa sawa na 20,000. Baada hapo tendo linalofuatia ni tendo la kuweza kujumlisha zile namba zako. Utapiga mstari uweze kujumlisha. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 2 kujumlisha 0. Jibu lako sawa na 2. Itakuwa 1 kujumlisha 0 sawa na 1. 3 kujumlisha 4 sawa na 7. 7 kujumlisha 1 sawa na 8. 8 kujumlisha 1 sawa na 13. Unaandika 3 na kushika 2. 2 kujumlisha 2 sawa na 4 kujumlisha 0 sawa na ile 4, lakini kuna ile moja ambayo tumeweka pembeni itakuwa sawa na 5. Baada ya hapo 2 tunaishusha kama inavyotakiwa. Kwa kuwa haina namba kujumlishia wala namba inayoongezeka itaishusha. Kwa hiyo ilikuwa ni kugawanya au ilikuwa ni kuzidisha kwa njia ndefu. Sasa tunaweza kuangalia kuzidisha kwa njia fupi. Je, tutapata jibu lile la mwanzo au jibu letu litaweza kuzidi? Kwa hiyo itakuwa sawa sana 452 mara 56. Utaanza kuzidisha huku katika upande wetu wa mamoja. Utaanza kuzidisha mamoja sita mara mamoja mbili. 6 mara makumi, mamoja sita mara makumi tano, alafu tutakuja tena mamoja sita mara mamia 4. Kwa hiyo tutaanza 6 mara 4, 6 mara 2 sasa 12. Tutaandika 2 na kushika 1. 6 mara 5 sasa na 30, na ile moja sasa na 1. Tutaandika 1 na kushika 3. 6 mara 4 sasa na 24, lakini tukumbuke tuna ile 3 sasa na 27, kwa sababu ndio mwisho wa hisabati yetu tutaandika 27 yote kamili. Tunakuja kuzidisha huku tena 5 mara 2 sasa na 10, tutaandika 0 na kushika 1. 5 mara 5 sasa na 25. Kama sasa na 25 tunaandika 5, hatuwezi kuandika lakini tuna ile moja, tutaiandika ile moja ambayo tulikuwa tumeitunza. Hayo itakuwa sasa na 26, tutaandika 6 na kushika 2. 5 mara 4, 5 mara 4 sasa na 20, na ile 2 22, tutaandika yote 22. Baada hapo tendo linalofuatia ni tendo la kujumlisha. Tutaweka alama yetu ya kujumlisha na kujumlisha namba zetu. Kwa hiyo itakuwa 2 kujumlisha 0 sasa na 2, 1 kujumlisha 0 sasa na 1, 7 kujumlisha 6 sasa na 13. Tutaandika 3 na kushika 1. 2 jumlisha 2 sasa na 4, laini ya 1 5, andika 5. Na hii 2 kwa kuwa haina namba kujumlishia tunaishusha kama ilivyo. Kwa hiyo tunagundua hata kama ukiweza kuzidisha kwa njia fupi au njia ndefu katika namba moja, jawabu linapatikana lile lile kama tunavyoona hapa. Tulizidisha kwa mara ya kwanza jawabu tukapata 25312, na hapa namba mara ya pili kwa njia fupi tumepata jawabu lile lile 25312. Baada hapo utafanya zoezi ili kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika hiyo nafasi yetu. Tuangalie sasa mafumbo ya kuzidisha. Kanuni katika mafumbo ya kuzidisha. Unapofanya mafumbo ya kuzidisha unazingatia vile vile kama unapofanya mafumbo, unapofanya maswali ya kuzidisha. Aidha unaweza kutumia njia kuzidisha kwa njia ndefu au unaweza kutumia kuzidisha kwa njia fupi. Tuangalie mfano wa kwanza. Sanduku moja la soda lina chupa 24. Je, masanduku 5624 yatakuwa na soda yatakuwa na chupa ngapi za soda?
Tumeambiwa ikiwa sanduku moja la soda lina chupa 24, je, masanduku 5624 yatakuwa na soda ngapi? Na chupa za ngapi za soda? Kinachofanya tunachukua idadi hapa ya masanduku ya soda kujumlisha kuzidisha kwa chupa. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na 5624 mara 24. 5624 mara 24. Kwa hiyo utaanza kuzipanga namba zako katika makumi, katika mafungu yake au kwa kuzingatia thamani. Mfano hapa 4 ipo katika mamoja, utaweka katika mamoja, 2 katika makumi utaweka katika makumi, 6 katika mamia utaweka katika mamia, na 5 katika maelfu utaweka katika maelfu. Utaanza kuzidisha kwanza namba hii ambayo ipo katika maelfu, ipo katika mamoja, ambayo itakuwa sawa sawa na mamoja 4 mara 5624 ambayo jibu lake ni 22496. Baada ya hapo utakuja kuzidisha makumi 20 mara 5624 ambayo jibu lake sawa sawa na 112,480. Baada ya hapo tendo linalofuata ni la kujumlisha, utajumlisha, ukijumlisha jibu linalopata na kwa jibu lile la chupa. Kwa hiyo masanduku 5664 5624 yatakuwa na chupa 134,976. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapofanya haya mafumbo ya kuzidisha unazingatia zile zile kanuni za kuweza kufanya unazozingatia wakati wa kufanya hisabati za kuzidisha. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha mada ya kuzidisha, lakini utafanya maswali ili uweze kujipima umeelewa nini katika mwanzo wetu hadi mwisho wa kipindi hichi chetu cha leo. Kwa asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.